Lakini ukiangalia neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu ni la milele, linadumu milele hata milele. Sasa katika ile Ibrania 11 mstari wa kwanza ndio pale anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mtu anayemwendea Mungu aamini yupo. Kama unaamini kwamba mimi ni mwombaji, mimi ni mhudhuriaji mzuri, mimi natimiza neno la Mungu, mimi natenda mapenzi ya Mungu, tulia, mambo mengine mwachie Mungu. Usianze kutengeneza njia zako. Zile njia unazozitengeneza zitakutoa kwa Mungu. Maana zile njia unazozitegemea ni njia zinazoonekana, lakini Mungu anataka kumwachia akufanyie yeye nini? Anasema yeye anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Utaona mtu mwingine amekata tamaa katika jaribu fulani. Huwa tunapenda sana kutolea mifano hii ya nani, ya wadada wenzangu, maana na mimi ni dada wa juzi. Dada wa juzi na mimi niliwahi kuwa dada. Yaani utaona binti amekuwa mwaminifu, amekuwa mwombaji, amekuwa anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu. Anafikia kipindi anachoka, kumbe watu wa kumuoa walikuwa wamefanyaje? Wamefika. Na yeye amekuta amefanyaje? Amechoka. Sasa huwa nimetolea mfano huu, lakini pia na kwa mambo mengine. Kijana wetu hapa ametushuhudia. Ametushuhudia kwamba nilikuwa na miaka migumu migumu, lakini sasa nimepata nini? Kazi. Hadi anachekelea, hadi anasema sasa nitakuwa nakuja, maana amepata nauli ya kuwa nafanyaje? Nakuja. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya kijana huyu mzuri. Alimngoja Bwana, hatimaye muda wa kupata kazi ukafanyaje? Ukafika. Yeye ni katika hali ya kumngoja Bwana kwa habari ya kazi, ya ajira. Lakini wengine wanamngoja Bwana kwa hali ya uponyaji. Wengine wanamngoja Bwana kwa habari ya kupata watoto. Wengine wanamngoja Bwana kwa habari ya kuoa na kuolewa. Wengine wanamngoja Bwana kwa habari ya kutoka nyumba za kupanga kwenda nyumba zao wenyewe, waitwe wenye nyumba. Hayo nayo yanahitaji kumngoja Bwana. Hakuna haja ya kuingilizia. Ukiingilizia utateseka. Ukiingilizia utateseka. Kwa hiyo hiyo Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tunaona kabisa Mungu hapendezwi na mtu anayeishi kwa kusitasita. Anayeishi kwa kusita sita. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kusitasita ni kitu ambacho adui anakitumia mno katika maisha yetu. Leo una msimamo, kesho huna msimamo, kwa sababu una hali ya kusitasita. Wakati mwingine unamwona Mungu, na wakati mwingine unaona Mungu yuko mbali na wewe, lakini Mungu anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haangalii yale anayokabiliana naye, anamwangalia Mungu amesema nini katika neno lake.
Waibrania ile 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Nataka nisome pale, itakuwa andiko langu la mwisho ili nifanye maombi kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Mimi ni kuhani, nimeagizwa kutamka baraka juu yako. Amen. Lakini una jana usiku nisema weka azimio. Mbona tunaweka maazimio kwa ajili ya mipango yetu? Kwa nini usiweke mipango kwa ajili ya Mungu? Kwa nini usiseme nimekusudia kuanzia tarehe hii moja na namtendea Mungu, na Mungu ananiona uaminifu wangu, na Mungu ataonekana, atadhihirika katikati ya maisha yako. Sura ya 4. Sura ya 4 nitasoma pale. Basi ikiwa ikaribu ahadi ya kuingia katika raha yake, kama katikati yetu kuna mtu anatamani kuingia katika ile raha ambayo Yesu ametuitia, ametuahidia, anasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Tunapoambizana haya, tunatamani asiwepo mmoja wetu akaishia kuisema raha ya mbinguni, akaimba paradiso, akaimba kuishi na Yesu milele, halafu asiingie. Sasa anasema kwamba kila mmoja wetu aogope kwamba asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa. Mimi na wewe tumehubiriwa imani hii, ndio maana tuko mahali hapa tulipoiamini. Tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Lile neno lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Zile kazi zilimalizika tayari tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini Mungu anachokihitaji katika maisha yetu ni imani. Tutoe sadaka kwa imani, tutoe zaka kwa imani, tufanye maombi kwa imani, tumsifu Mungu kwa imani, tumwabudu Mungu kwa imani. Maana wakati mwingine hata viongozi wa sifa inabidi waseme sana jamani, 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 lakini fikie wakati mtu aliye mzima ajitambue kwamba ninapomsifu Mungu ile ni kwa faida yangu, ni mahusiano yangu mimi na Mungu, wala sio mahusiano yangu mimi na kiongozi wa sifa. Kupitia sifa hizi Mungu ananihudumia, kupitia sifa hizi nambariki Mungu. Mbele mstari wa 4 anasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Kwamba hawataingia rahani mwangu eti kwa kuangalia siku ya Sabato, siku ya saba ya kupumzika. Kinachoangaliwa ni imani kutokana na kile unachokitenda. Umekuja mahali hapa unaamini nini? Kama kweli unaamini kwa njia ya kukusanyika unakutana na Mungu, kwa nini ibada nyingine uzionee muhimu? Maana yake bado hujajua, bado hujamjua unayemwabudu. Lakini Mungu unayemwabudu ana zote. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia. Walihubiriwa kama sisi, lakini walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Mwaka huu tukusudie mimi na wewe kutenda Mahusiano yako wewe na Mungu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sabato ni pumziko. Liko pumziko tunalotarajia la milele na milele. Lile pumziko nataka nikwambie, hakuna anayeweza kaambiwa pumzike kama hajachoka. Lazima tuhenye huku hapa, tuhenye ili tukalipate lile pumziko la halali, tukapumzike. Hapa hamna kupumzika, hapa ni kuchapa kazi. Ndio maana saa ya ibada jua linawaka, unaondoka na kajua kako na kajasho, unakuja huku kwa sababu unakuja kutafuta mahusiano yako na Mungu ili usilikose lile pumziko, ile Sabato inayokuja. Kwa hiyo hatuwezi tukajivunia tu kwa sababu tunahudhuria Jumapili, ila tunaweza tukajisifu katika Mungu kwamba tunatenda neno la Mungu, tunaishi sawasawa na agizo la Mungu, maana chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Lile neno unalolisikia mara kwa mara katika madhabahu hii, hilo ndilo litendee kazi. Na namshukuru Mungu tumehubiriwa mno. Tulianza kuhubiriwa wiki la wanawake, tumekuja tumehubiriwa wiki la watoto, watoto wametuhubiri mpaka wanahitaji misingi 16 ya EAGT. Mimi niliogopa. Kwa sababu unapotaja misingi 16 ya EAGT, manake ukiitaja na ukaiamini na ukaielewa ile misingi, ni rahisi kujua kwamba hapa nadanganywa. Ni rahisi kujua kwamba hapa napotoshwa. Ni rahisi kujua hapa sio penyewe. Ni hivi, ile misingi 16 ya EAGT ndio utakatifu wetu. Sema amen. Ukiona chochote kiko nje ya misingi 16, hesabia ni upotofu, hesabia ni uasi, hesabia ni ukengeufu. Kazi kwako ni kuishikilia ile misingi 16. Ukiishikilia ile misingi 16, umemlingana Mungu. Unayo safari ya kwenda mbinguni. Yaani kipimo ni kile tu. Tena mtu asikusumbue. Amen. Mtu akikuuliza nimeasi sijaasi, unamwambia turudi kwenye misingi 16 ya nini? Ya EAGT. Kama msingi mmoja wapo uko kinyume, mwambie basi umeasi tayari. Umeasi. Amen. Walimu mkazane kabisa kuwasaidia watoto wetu waijue ile misingi ili wasiingie kwenye roho za upotofu, roho za udanganyifu, roho zinazokuja kwa hila, kwa ujanja wa wanadamu. Acha tupotee sisi, lakini hao watoto wawekewe misingi mizuri. Si wenyewe misingi tumeijua vizuri juzi juzi. Acha hawa tuwashindilie, maana hawa ndio kanisa ambalo liko mbele yetu. Hapa tukiendelea kuangalia ule mstari wa 11 anasema basi na tufanye bidii. Sema tufanye bidii. Kama jirani yako amelala mguse, mwambie na Isiyotokana na neno la Kristo, ingekuwa vichekesho. Oh, usikae mlangoni. Oh, usikalie kinu. Oh, usifanye hivi na hivi. Mpaka mtu ameokoka bado anakuwa anaogopa ogopa. Anaogopa ogopa, hapana, mwiko. Wengine tunaona kila mtu kule kwenye misiba, hata usiruke miguu, usiruke. Sijui ndio. Mama Gauda, ukiruka miguu ya mtu inakuwaje? Maana naonaga usiruke, usiruke miguu. Jamani, sasa nitapitaje bila kuruka? Na sisi tuko msibani tumetambilia. Inabidi niruke tu. Inabidi niruke kwa sababu mimi mwenyewe ninayeruka hamna tatizo, labda tatizo kwa huyo mwenye miguu. Amina. Hapa tunaona kabisa mambo ya kuyazingatia hapa. Ule mstari, narudia ule mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Tuwe na bidii ya kusoma neno la Mungu. Tusimame kwenye neno la Mungu. Ukiwa na bidii ya kusoma neno la Mungu, nataka nikuambie ni rahisi mno kuziona karama za Roho Mtakatifu zinavyotenda kazi. Amen. Tutaanza Jumapili hii kujifunza karama za Roho Mtakatifu. Maana nilikuwa nawaza hivi mtu anadanganyikaje jamani? Maana naona mtu anadanganyika kiwaziwazi. Mpaka unashangaa amedanganyikaje? Amekosa maarifa, amekosa ufahamu, ameshindwa kupambanua, ameshindwa kutofautisha. Lakini kabisa hili neno la Mungu huwa linaweza likamweka mtu wazi. Wala huna haja ya kuambiwa na mtu jihadhari na huyu, kwa sababu nalo neno la Kristo yaani linamweka yule mtu wazi. Unajisikia unatamani kuwa mbali naye, kwa sababu neno la Mungu liko hai na lina nguvu. Sema amina.